Sisi Red Cross Society kwa ujumla tunatoa shukrani sana kwa Radio Kili FM. Tunaomba msituchoke, msichoke mkazidi kutuona, mzidi kutupa support.
Yes.
Lakini pia tumeona mnafanya sana mambo mazuri nje ya, yani mambo ya kijamii hata nje ya Red Cross.
Yeah.
Mnafanya mambo mazuri sana ya kijamii kwa Watanzania.
Yes.
For me this is my radio number one. Kwa sababu ya kweli mmekuwa hamna complication, mnatubeba, mnabeba watu, mko karibu sana na jamii.
Okay. Wow. Yes.
Kwa hiyo nishukuru sana na Mungu aendelee kuwabariki na kuwatunza.
Yeah. Ndio.
Asante sana.
Asante sana. Asante sana. Kwa pamoja tuseme amina.
Amina.
Mina. Asante dada wa taifa kasema.
Asante sana.
Dada taifa kasema.
Tayari huduma ile ya kutoa damu pale ishafanyika, kuchangia damu. Ni kitu gani mtu anakipata? Labda tuseme akitoka pale anaenda kupata nini au anatakiwa apate nini? Kwa mtu ambaye hapa tunamgusa zaidi, ambaye ndo mara ya kwanza tunamshawishi aweze kuchangia damu, atapata nini baada ya kuchangia damu?
Kuna namna mbili. Licha kwamba mchangia damu yoyote lazima apate viburudisho kama maji ama soda kwa ajili ya kuweka hali yake sawa, lakini pia mchangia damu wa mara ya kwanza atapatiwa kadi ya mchangia damu wa mara ya kwanza, na yule ambaye alichangia zaidi ya mara mbili atapatiwa kadi ya mchangia damu wa kudumu.
Ndio. Yes.
Lakini kwa nyongeza yake sisi Tanzania Red Cross tumeona tutoe certificate kwa siku ya kesho kwa kila mchangia damu aliyechangia zaidi ya mara tatu.
Wow.
Ni certificate za heshima kwa sababu wao wamejitolea kuokoa maisha ya watu na wameamua kuonyesha upendo, na sisi Red Cross tunaonyesha upendo kwao.
Wacha kabisa. Sisi kwenye mcharuko mambo mazuri balozi tunafanyaje? Wewe balozi tunafanyaje sisi? Tunapiga meza eh? Piga meza. Unapata certificate. Lakini vile vile mambo yanazidi kuwa mazuri bwana.
Naam.
Tunakuhamasisha mambo ni mazuri, wamejipanga Red Cross Moshi mjini, mmejipanga. Na hakika huu ni upendo wa hali ya juu. La kuongezea mheshimiwa kuhusiana na bwana Kisima, kuhusiana na siku ya kesho tu zaidi kwenye kesho hapo kwenye damu hapo, una lipi la kuzungumza kwa Mtanzania anatusikiza sasa hivi?
Hili jambo liwe ni desturi kwa watu wote ili kwenye kuokoa maisha ya watu. Lakini tunasema kundi hususan la vijana, ina maana lazima tujenge desturi ya kujitolea sana kuchangia damu, kwa sababu umri wa miaka 18 mpaka miaka 15 ukitengeneza upendo wa kuchangia damu, basi utakuwa umetoa sadaka kubwa sana ya kuokoa maisha ya watu.
Ndio.